Tukiwa tunaelekea huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mtihani vijana tuko nao. Mtihani huo, kuna baadhi ya vijana wamejigroup, wamejiwekea kanuni ya kuandaa mashindano ya mpira kwa jina la Ramadhan, Ramadhan Cup. Huu mwezi sio mwezi wa kushindana kucheza mpira. Muislamu anaacha kusali tarawehe kwa sababu anaenda kucheza mpira, na wengine wanaenda baada ya tarawehe. Huu ni msiba, haifai. Saa 4, saa 5 mpaka saa 6 wako viwanjani. Huu taratibu vijana walioanzisha jambo hili Ramadhan Cup waache. Lakini hawakuishia hapo, wameanza na tabia ya kuwakusanya kuondoka katika viwanja na dada zao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huko unakompeleka sio pahala stahiki. Lakini pia ndani ya hizi siku mbili kuna watu wanazini sana kwa sababu wanaaga Shaabani, wanaingia Ramadhani. Wewe unapokeaje Ramadhani na masia? Kuna watu wamenunua paketi za sigara hizi siku mbili siku tatu, apige hasa, avute hasa. Wewe, haya sio maandalizi. Acha. Kama kuna sigara umenunua kachome. Hizi siku mbili sio siku za kuvuta sigara, kama vile unamkomoa Allah, unajiumiza. La darara wala dirar. Katika Uislamu tumekataza kujidhuru na usimdhuru mwenzie. Wewe unayevuta sigara unajidhuru, na wewe pia unayevuta sigara unamdhuru hata yule asiyevuta. Hizi siku mbili sio siku za kuvunja jungu. Waislamu tunakwama, huu ni mtihani. Hebu tupate kuzinduka. Tunakusanyika kwa kuburudika na miziki, mambo ya lagwi. Maandalizi gani haya Waislamu? Sio sahihi kabisa. Tuache. Maswahaba hawakupokea mwezi kwa system hiyo, haikuwa katika mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo. Hebu hizi siku mbili siku tatu tudumu katika twaa, tusijitoe akili. Hii neema hii wangapi walikuwa nayo mwaka jana tumewazika. Hii neema inayokujia unaipokea kwa mazingira kama hayo?
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.